Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Siza Mwampamba. Somo letu linasema uwakili wetu kwa Bwana, lakini tunaingia kwenye kipengele kinachosema ahadi za Mungu zinatimia kwetu. Lakini je, ahadi zetu kwa Mungu zinatimia? Ningetamani kupata walimu watarajiwa. Mara zote ninapofundisha nimekuwa nikisema kwamba nafundisha walimu ambao watatoka kesho kwenda kufundisha mahali pengine. Kwa hiyo kama upo una matamanio hayo, basi unaweza ukawa na peni yako na daftari lako, andika baadhi ya vipengele vichache ambavyo tutakwenda kuvipitia asubuhi ya leo ili uweze kusaidia watu wengine mahali pengine kwenye jumuiya na sehemu mbalimbali ambazo Mungu anaweza akakupa kibali. Wewe andika tu. Hata mimi nilianza kwa kuandika tu, sijui chochote mbele yangu, lakini leo ndio nimekuwa hivi nilivyo. Ahadi za Mungu zinatimia kwetu, lakini je, ahadi zetu tulizomwahidi Mungu tunatimiza? Ni kama swali. Tuanze na ahadi za Mungu kwetu. Ahadi za Mungu wetu kwetu ni nyingi sana. Muda hautatosha kuanza kuzielezea, lakini nimeandika vitu vitatu ambavyo vitatupa mwongozo. Kwa sababu ameahidi mambo mengi na ametimiza mambo mengi katika maisha yetu. Tuanze kwa kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Kwa unayeandika, andika mpaka mstari wa 14. Hatutaweza kusoma mistari yote, lakini andika Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ninaomba msomaji hapo God Chance unisaidie kusoma mstari mmoja tu wa mwanzo, halafu mistari mingine tutaendelea kuiona baadaye, lakini ukiandika kwenye dayari yako itakusaidia. Ukikaa nyumbani unaweza kurudia somo na ukapata kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho takipata asubuhi ya leo. Karibu tusomee Torati 28 mstari mmoja tu wa kwanza, lakini kama unaandika andika mpaka wa 14. Karibu.
Amen. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuitunza na kuifanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Amen.
Amina, asante. Tunaendelea kuona namna ambavyo Mungu anaweka ahadi zake kwetu sisi kama wanadamu. Hapo nimeona kitu kimoja ambacho kimesema kwamba Mungu atakutukuza. Mungu atakutukuza. Atakutukuza kwa namna gani? Hiyo ni ahadi yake ambayo ameendelea kuitoa katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati. Ahadi za Mungu zipo nyingi na zinatimia kwetu na zimetimia. Wengine hapa ni mashahidi. Mchungaji angetoa nafasi kwamba kila mmoja ashuhudie yale ambayo Mungu ameyatimiza kwake, muda wa kuhubiri neno usingekuwepo. Ninaamini kila mtu ana jambo ambalo Mungu amelitenda, aliliahidi na amelitenda. Kwa hiyo sasa, kulingana na jinsi ambavyo somo letu linasema uwakili wetu kwa Bwana, na tunaangalia kipengele kinachosema ahadi zetu kwa Mungu, ahadi za Mungu kwetu. Ahadi ya Mungu kwetu ni kututukuza. Anatutukuza kwa namna gani? Hawezi akakushikilia akakuinua akakutukuza. Hapana. Kuna namna mbalimbali ambazo Mungu anatutukuza hata wewe katika shughuli zako mbalimbali. Tutaendelea kuona hapa ni kwa namna gani ambavyo Mungu anatutukuza. Namba moja, nimeandika kitu hapa kwamba anatutukuza kwa kutupa uzima tele, yaani afya njema. Huko ni kututukuza na tuinua. Hatukustahili, anatustahilisha. Haikuwa kwamba sisi tumetenda mema sana mbele zake tuwe na afya njema. Unaweza ukajifikiria kwamba ni wangapi leo hii hawana afya njema, wameshindwa hata kuja nyumbani mwa Mungu, lakini wewe una afya njema. Je, wewe ni mtakatifu sana? Jibu ni hapana. Ni ahadi zake alizoahidi kwetu kwamba atatutukuza, atatupa afya njema, atatupa usalama kwenye maisha yetu. Na ndio maana tuko mahali hapa. Tuko mahali hapa kwa sababu yeye Mungu ameahidi kututukuza na kutupa afya njema, na tuna afya njema. Watu wamelala. Asubuhi rafiki yangu mmoja ananipigia simu, mpendwa, niombee, naenda nyumbani, mama yangu amefariki.
Hawezi kuhudhuria ibada huyu. Anaondoka anaenda kuzika. Unafikiri aliyekufa yule ni mtenda dhambi? Hapana. Ni nafasi tu ambayo umepata wewe ya kuwa mzima, ya kuwa na afya njema. Amekutukuza. Unaweza ukaamka, ukafanya shughuli zako, ukafanya mambo yako, lakini kwa sababu una afya njema. Afya njema ikiondoka, hakuna ambacho utaweza kukifanya. Namba 2, tunaendelea kuona jinsi ambavyo Mungu anatutukuza. Namba 2 ni kukupa akili. Unaweza ukawa na afya njema lakini usiwe na upeo wa kufikiri vitu. Ninapofundisha vijana somo fulani la uchumi, huwa anasema kwamba Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Kwa hiyo huyu mtu akiwa na pesa mfukoni alafu akiwa hana akili, hawezi kuzitumia pesa zake vizuri. Huyu mtu akiwa na Yesu moyoni alafu hana akili, hawezi kukaa na Yesu wake vizuri. Maana anaweza kawa anakuja hapa anasema mimi nina Yesu moyoni, anashinda hapa anaomba, nina Yesu moyoni, ninaendelea kumuomba Mungu saa 1 mpaka saa 12 jioni, saa 1 mpaka saa 12 jioni. Huyu sasa tumuiteje? Lakini Mungu amekupa akili. Hebu jitafakari jinsi ulivyo. Tulia tu, jitafakari jinsi ulivyo. Akili ulionayo ni kwa lipi ulilofanya mbele za Mungu? Ni ahadi zake tu, anaendelea kutupa neema, anaendelea kutupa upendeleo wa kuwa na akili. Yaani wataalamu wanasema ni afadhali uwe maskini lakini uwe na akili kuliko ukawa na pesa lundo alafu ukawa huna akili. Nimeshasikia watu wanasema kwamba hivi yule Mungu amembariki kweli, ana mali, lakini tu akili yake sio nzuri kwenye matumizi ya mali zake. Akili ni kitu cha msingi sana. Ni somo refu sana, lakini nitachukua kipengele kidogo tu. Ingekuwa tuna muda kama wa siku nyingi mbele, tungeendelea kuchambua kimoja baada ya kingine ili ufahamu wako uelewe. Nimesema tunakumbushana akili. Hebu jitathmini jinsi ulivyo. Akili yako inafanyaje kazi? Mungu amekupa akili nzuri. Unaweza ukapangilia ratiba zako za siku, unaweza ukapangilia ratiba zako za ofisini, unaweza ukapangilia chochote. Umepangilia leo, umekuja nyumbani mwa Mungu kwa sababu akili yako ni njema. Akili yako ikiwa haijakaa vizuri, mambo hayawezi kwenda. Lakini Mungu amekutunuku, amekupa akili iliyo njema, na ndio maana umeamka asubuhi ya leo, umejiandaa vizuri na umekuja nyumbani mwa Mungu. Na ukitoka hapa kuna ratiba zako ambazo umezipangilia. Mtu mwenye akili ndiye anapangilia, lakini asiye na akili ya kufikiria, akishashika moja ameshika hilo moja. Mwalimu alisema Yesu moyoni. Mimi nina Yesu moyoni. Anakuja hapa anaendelea fire, fire. Kweli hatukatai, maombi ni muhimu sana. Lakini mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye akili anatengeneza mazingira vizuri. Nina masaa 3 ya kuomba, nina masaa 7 ya kazi, nina masaa 3 ya kupumzika. Hiyo ni akili. Lakini bila akili unajikuta mtu unaenda unajichosha tu, yani unaenda wapi? Hata sielewi naenda. Leo umepangaje? Mimi sijui siku ya leo itajijua huko. Itajijuaje huko? Na wewe ni mama wa familia. Itajijuaje huko? Na wewe ni baba wa familia. Akili lazima ichekeche. Asubuhi ninapoamka ratiba zangu nimeziweka pale. Najua leo nina 1, 2, 3. Ni akili inakuongoza. Na ni Mungu tu amekutukuza, amekupa akili iliyo njema. Sio kwamba kwa sababu ya usomi wako, never. Kuna watu wamesoma ni maprofesa lakini hawana akili. Utanisamee. Lakini kuna watu wa darasa la pili la kwanza wako bright. Hiyo ipo. Tanisamee wasomi wenzangu, na mimi mwenyewe nimesoma soma kidogo, kwa hiyo tusameheane. Lakini ukweli ndio huo. Kwa sababu kuna wakati mwingine nafika pale nyumbani kwetu, ninaenda nakutana na makaka ambao tumesoma darasa moja. Darasani walikuwa wanacholewa mtoto ana masikio nini nini, unajua ile tuliyosoma enzi zile. Tulikuwa ukipata sifuri hauandikiwi sifuri, unacholewa mtoto amewekwa masikio na nini, vitu vya kutishatisha tu pale umewekewa kwenye karatasi lako la mtihani. Sasa huyo kaka alikuwa anapata hayo mamichoro ya picha, makaratasi yote ya mitihani. Lakini mkute kwenye maisha yake. Anaambia dada, niambie, unajua wewe tumesoma pamoja. Na wakumbuka dada, mlikuwa mnaniteza darasani, mlinisumbua, lakini chagua ni gari ipi? Haya dereva, dada yangu tumesoma wote, hebu mzungushe Mbeya, mzungushe popote anapotaka kwenda. Una ratiba gani kaka? Nina moja. Anakupangilia vitu kwenye maisha, utafikiri sio yeye ambaye alikuwa anapata zero darasani. Sijui tuko pamoja hapo. Kwa hiyo akili ulionayo Ni Mungu amekutukuza, amekupa akili. Kuna watu ambao tunawaona kama wana akili, lakini Mungu akiangalia anaona huyu bado akili yake bado haijakaa sawa. Lakini wewe Mungu amekupa neema. Usijikatae, usijidharau. Itumie vizuri akili yako uliopewa, kwa sababu ni Mungu anakutukuza. Hawezi akashuka yeye akakushikilia akasema huyu jamani ana akili. Hapana. Vile vitendo unavyovifanya, yale maisha yako tunayoyaona, tuna appreciate kwamba huyu jamaa hata kama hajasoma hana certificate yoyote, lakini kwenye maisha yake ana akili, maisha yake ameyapangilia vizuri. Ndio kusudi la Mungu. Yaani Mungu haangalii elimu ya dunia. Unaweza kuwa na PhD yako, lakini huyu aliyeishia chekechea akakimbia kimbia shule ya kutaka kusoma, mkajikuta katika ulimwengu fulani mko level moja. Aidha wakati mwingine amekuzidi. Mnisamehe. Tuko pamoja eh? Haleluya. Namba 3. Kumbuka tunazungumzia kutukuzwa, ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Tumesoma katika ile Torati 28. Mungu atakutukuza kwa namna gani? Namba 3, kukubariki katika kazi zako, katika masomo yako, katika watoto wako, katika wazazi wako, katika ndoa yako na mengine mengi. Ni ahadi zake. Ametuahidi kwamba atatubariki. Lakini anabariki mtu mwenye akili. Maana usije ukazipokea baraka za Mungu alafu ukakosea. Lakini ukiwa na akili alafu ukaja ukabarikiwa, tutakukamatia mbali. Hizi ni ahadi za Mungu. Utasoma hapo hapo katika hiyo Torati 28 mstari wa 3 mpaka wa 14 pale. Ile kwa sababu uliandika usirudie tena kuiandika, ila kwa msisitizo kama unataka kuenda vizuri na somo basi unaweza ukaichomeka hapo 28 Torati mstari wa 3 mpaka wa 14. Nisomee mstari mmoja wa 3 hapo, mtumishi wa Mungu. Mstari wa 3 ikiwezekana na wa 4. Mistari mingine utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Karibu.
Amen. Torati 28 mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Amina, asante. Ukisoma hapo mpaka 14 utaona jinsi ambavyo Mungu ametiririka. Lakini kumbuka mstari wa kwanza unasemaje? Itakuwa utakaposikia sauti ya Mungu na kufuata anayokuagiza, ndipo atakutukuza. Atakapokutukuza atazidi kukubariki katika maisha yako. Hizi ni ahadi za Mungu. Lakini tukijiangalia kwenye maisha yetu, tumebarikiwa. Umebarikiwa kazini, umebarikiwa kwenye biashara yako, umebarikiwa, Mungu amekupa watoto wazuri tena watulivu. Maana miaka hii kupata watoto watulivu ni neema ya Mungu. Mabinti ni hatari, vijana wa kiume ni hatari, hawana utulivu. Lakini Mungu amekubariki, watoto wako wanaoa na kuolewa. Nisikia hapa jana kulikuwa na ndoa mbili. Ni neema. Sio wote wanafanikiwa kubarikiwa kwa namna hiyo uliobarikiwa wewe. Amekupa mume mzuri, amekupa mke mzuri, amekupa watoto wazuri. Ni baraka. Sio kwa sababu ya pesa zako. Kuna watu wana pesa nzuri lakini wamepata wamama vicheche. Mpaka unasema Mungu wangu kweli, upele umempata asiye mkunaji. Ushaisikia hiyo kauli? Manake baba ana pesa na kila kitu, lakini kamama kakorofi. Kakorofi acha. Ndugu anasema wewe si ukae tu basi kwa sababu ya mihela hiyo, basi angalau uwe na adabu kwa sababu ya hiyo tu, kama wewe kuzaliwa na adabu. Lakini wewe Mungu amekubariki, mnakaa na mume wako baby sweet. Hiyo ni neema kwa karne hii. Kwa hiyo ukiona yako hivyo kwenye familia yako, mshukuru Mungu. Watu wanafarakana, mume na mke, watoto na wazazi wanafarakana, hakuna amani. Lakini kwako kuna amani. Umempa nini Mungu? Ni ahadi zake tu anazitimiza kwako. Ndiyo maana nimesema Mungu anatimiza ahadi ambazo ametuahidia. Lakini je, sisi Tunatimiza ahadi ambazo tumemwahidi Mungu? Ni swali. Tunaendelea kutafakari somo hili kwa pamoja, lakini endelea kujiuliza, amefanya mangapi kwako? Amekubariki kwa kiwango gani? Na wewe umefanya nini? Jiulize tu, alafu majibu utakuwa nayo wewe mwenyewe. Kwa hiyo endelea kusoma kwa umakini sana kwa muda wako hiyo Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ukitulia nyumbani, soma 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 soma. Ninaamini Mungu atakuongezea kitu. Utaelewa kwamba mimi kumbe natakiwa nifanye nini kutokana na jinsi ambavyo Mungu amenitukuza kwa namna hii. Amenipa mume mzuri, amenipa watoto wazuri, watoto wamepata wazazi wazuri. Kuna watoto ambao wapo hawana wazazi wazuri, wazazi wapo, baba na mama, lakini mtoto akitaka kuongea na mama anatukanwa, akitaka kuongea na baba, mjinga wewe, huna akili, fala wewe, kuwa na wewe uyaone. Ndio maisha wengine wanaishi. Lakini wewe ukiita baba, mwanangu sema, una shida gani? Si unaona hiyo ni baraka nzuri? Kila mtu anatamani iwe hivyo kwake. Lakini wewe umepata nafasi ya kupendelewa, ya kubarikiwa na Mungu kwa namna hiyo. Kipengele namba 2. Tufanye nini ili tutimize ahadi zetu kwa Mungu? Tulikuwa tunaangalia juu ya ahadi za Mungu kwetu. Nimeongea kwa ufupi sana kwa sababu ni ibada ya Jumapili. Ahadi za Mungu kwetu nimezielezea ahadi tatu ambazo umeziandika au umeziweka kwenye ufahamu wako au na simu yako na rekodi, na hili somo nimeliandika kwenye simu yangu. Katibu wa vijana hapo atakuwa nalo. Kwa hiyo kama una namba yako ya WhatsApp anaweza kukutumia vizuri ili kwamba uweze kulichambua vizuri mwenyewe kwa utulivu. Mimi hapa nafukuzana tu na dakika zangu ambazo nimepewa. Namba 2, tufanye nini ili tutimize ahadi zetu kwa Mungu? Nimeandika hapo namba A kwamba tunatakiwa kutoa kwa moyo wa kupenda. Kuna kutoa na kutoa kwa moyo wa kupenda. Kuna vitu viwili hapo. Kutoa ni kitu cha kawaida, lakini kwa moyo wa kupenda ni kitu kingine. Sasa kutoa nini? Kuna vitu ambavyo nimeviweka hapa vichache. Najua kutoa vipo vitu vingi ambavyo tunaweza tukatoa, lakini hapa nimeviandika vitu vichache. Namba A nimeweka pale fungu la 10, namba B nimeweka mavuno, C nimeweka ahadi za majengo, D nimeweka sadaka mbalimbali. Ndipo tutakapomfurahisha Mungu, na Mungu atatufurahisha zaidi ya hapo ambapo amefanya, kwa sababu tunagusa mboni ya jicho lake. Ahadi zake anatimiza kwetu, ahadi zetu kwake tunatimiza. Ndipo tunaona ili tutimize tunatakiwa tufanye nini. Kumbuka kuna kutoa namba 1 na kuna kutoa kwa moyo wa kupenda. Ni vitu viwili viko tofauti ukielewa. Kutoa ni ile jamani kuna sadaka, haya tutoe kwa sababu imetangazwa, imesemwa. Lakini kwa moyo wa kupenda, mtu toka nyumbani anajua leo ninaenda nyumbani mwa Mungu, nitafanya nini? Anatafakari juu ya ile sadaka yake, nitafanya nini? Sio kwa sababu tu mchungaji amesema ndio nitoe, hapana. Lazima utafakari ndipo uweze kutoa. Kuna kitu nimekiandika hapo kwamba tutasoma, ninaomba msomaji au kama unaandika uniandikie ile Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 11, lakini msomaji utanisomea mstari wa 6 na wa 7. Mistari ni mingi kidogo, kwa hiyo utasoma mwenyewe kwa muda wako. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 11. Nisomee mstari wa 6 na wa 7. Na pia kama unaandika, andika Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba hiyo Kutoka tuifungue wote, tutaisoma kwa pamoja, wote tutaisoma, lakini msomaji nisomee Wakorinto wa pili mstari wa 6 na wa 7. Huku watu wengine tukifungua Kutoka kwenye vitabu vyetu, kama unatumia Biblia, kama unatumia simu, vyovyote vile, lakini angalia Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Ninaomba msomaji unisomee mstari wa 6 na wa 7 wa Korinto.
Amen. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7. Lakini inasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Rudia tena hapo mwishoni.
Mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Asante sana. Ni maneno ya Mungu hayo, sio ya kwangu. Sasa Kutoka 25 tumepata wote. Ninaomba tusome kwa pamoja hii mistari miwili. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, na kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Nimesema tusome kwa pamoja ili kwamba angalau likae umo kwenye kichwa, na ukikaa nyumbani endelea kupitia, itakusaidia sana. Anasema ukanitwalie sadaka kwa wale ambao wana moyo wa kupenda, kwa wale ambao wako tayari. Je, uko tayari? Je, unatoa kwa moyo wa kupenda? Tunarudi sasa kwenye maisha yetu. Ni swali ambalo utajiuliza, au kwa sababu tu wametangaza jumuiya nako kuna michango, jamani, nako huku nako kienda ni, moyo wa kupenda, moyo wa ukunjufu ndio maagizo na ndio neno la Mungu. Sio yangu hayo, hayo tumesoma kwenye Biblia. Kwa hiyo twende tuendelee kuona maneno ya Mungu yanatuonyesha wazi kwamba Mungu hupendezwa zaidi na yule anayetoa kwa moyo wa ukarimu, moyo wa kupenda. Pia utasoma kwa muda wako, nitamani tusome lakini utasoma tu kwa muda wako kutoka hiyo hiyo mstari wa 35. Mstari wa 35 sura ya 35 mstari wa 21, Kutoka 35 21, Kutoka 35 21, na Kumbukumbu la Torati, ninarudia rudia kwa ajili ya wale wanaoandika, na Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17. Torati 16, nisomee hapo Kumbukumbu. Rafiki yangu hapo nisomee Kumbukumbu la Torati 16 17. Somee kwa haraka tafadhali. Japaona Kumbukumbu la Torati 16 17.
Amen. Kumbukumbu la Torati 16:17. Kila mtu na atoe kama ambavyo kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka ya Mungu, kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Amina, asante. Nimeendelea kutafakari hapo na kuona kwamba moyo wa kupenda huleta ukarimu. Moyo wa kupenda huleta ukarimu. Ni lazima utakuwa na ukarimu kwa sababu moyo wako unapenda kumtolea Mungu. Utaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyotoa kwa moyo wa kupenda. Neno kupenda katika hiyo Kutoka 35 limerudiwa karibu mara 4, mstari wa 21, 22 na 29. Kutoa kwa moyo wa kupenda limerudiwa sana kwa sababu Mungu alikuwa hataki wana wa Israeli watoe bila kupata faida. Alitamani watoe kwa moyo wa ukunjufu, watoe huku mioyoni mwao wana amani, maana anajua kabisa katika hivyo watabarikiwa. Na ndio maana aliendelea kusisitiza na kurudia rudia kwenye mistari hiyo hapo 21, 22 na mstari wa 29, kuendelea kusisitiza kwamba toa kwa moyo wa ukarimu, toa kwa moyo wa kupenda, kwa sababu hakupenda waweke tu kama wanaweka, hapana, wafanye kama wanafanya kwa Bwana ambaye atawazidishia maradufu kwa pale ambapo wametoa. Kwa hiyo moyo wa kupenda uliwafanya wana wa Israeli waweze kutoa vitu vya thamani. Hata kwa maisha ya kawaida tu, mtu unayempenda utafanya kwake kitu kikubwa. Huwa mimi nakumbuka mume wangu alipokuwa ananichumbia, sijui zamani tofauti na sasa hivi kidogo, lakini nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa, sijui na makabila tumetofautiana, sisi kwetu tuna ile pesa ya mwanzo kabisa ambayo mchumba wako anakupa ya kusemea nyumbani.
Ya kusemea kwamba nimepata mchumba. Sio unaenda tu, hey, dadi, huyu ndio mchumba wangu. Kuna hela napewa ya kusemea, baba, mama, naona kwa kweli nimepata mchumba. Nina hela mkononi. Nakumbuka mume wangu alikuwa na 12,000. Zamani hiyo 99 12,000 ni hela nyingi. Sasa nikamwambia, na mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu. Nikasema sasa rafiki yangu 12,000 mimi nitaongeza 3,000 ili angalau iwe 15,000. Si mnanielewa? Ni moyo wa kupenda. Kwa sababu nilikuwa nampenda. Nikatamani kuongezea ili kwamba asije akatia aibu akapeka 12,000, ikae sawa hiyo, angalau hiyo 15,000. Nikajazia ka 3,000 pale. Halafu nikafika nikamtambulisha. Sio unaenda naye mmeshikana mikono. Hiyo ni issue nyingine kabisa. Yaani unajua ninaona kama tuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Tofauti. Mimi mchumba wangu tunavyotaka kuongea tunaenda kwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa yupo anajifanya anafagia fagia anasafisha, ndio tunaongea. Hasa wenzetu leo washamaliza vioni kila kitu. Dadi nina mchumba. Mami unajua nina mchumba. Mungu we. Hayo mengine nayo tuyaache, tuendelee na somo letu. Lakini nilikuwa nataka tuzungumze hapo kitu, moyo wa kupenda. Ikiwa nilimpenda mume wangu na nikamuongezea pesa ili kwamba niweze kumtambulisha kwa wazazi wangu. Je, Mungu si zaidi? Maana yule ni mwanadamu tu, anaweza kanikwaza, na mpaka sasa huenda ameshanikwaza kwaza mengi mengi miaka yote tulioishi, lakini ndio nilimpenda, ni wa kwangu. Lakini Mungu hana hayo makwazo. Ikiwa mtu unayempenda unaweza kufanya kitu kizuri kwake, kwa Mungu ni zaidi. Najua hapo wengine hapo wamevishwa pete za uchumba za mamilioni. Ni upendo. Pete ya milioni zipo wadada. Hey. Hii upendo. Nakwambia mimi nakwambia napenda, nimepewa pete. Sawa. Mbele huko ndo tutajua. Saa hizi haya pete ya milioni hamna shida. Lakini mbele huko ndo tutaelewa vizuri. Lakini nataka nikuonyeshe, Waswahili wanasema kipenda roho. Umeona eh? Kipenda roho hula nyama mbichi. Wewe utaweza kwa kweli? Hapana, ninampenda. Yaani haambiliki. Binti yuko tayari akajitundike. Usiniambie kitu, mimi nampenda. Yaani sasa upendo ule tungeuhamishia kwa Mungu, singekuwa raha. Si mnanielewa watu wa Mungu? Yaani ingekuwa raha sana. Maana kila mmoja angekuwa akichelewa ibada, akikosa ibada za Mungu wangu, anaumia kama vile amemkosea mpenzi wake ambaye anampenda. Lakini wapi? Wapi? Mungu mwenyewe ndo anatujua, anatubariki tu ni kwa neema. Lakini kweli tukisema tufuate maandiko, kusudi la Mungu ni hilo. Na tunakuja hapa tunashangilia, tunamwimbia Mungu kwa sababu tuna moyo wa kupenda, tunampenda Mungu. Lakini basi tumaanishe na matendo. Tumaanishe. Ukisoma habari za wana wa Israeli, Biblia inasema walienda kwenye madhabahu zao, walimtolea Mungu sadaka kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kupenda, kwa sababu walijua wanayemtolea. Sasa yanatushinda ya kwetu sisi, tunapendana kuzidi mpaka tunapeana vitu vya gharama. Halafu Mungu je, ambaye akiswitch hiyo pumzi, hauna namna, hata huyo baby baby sweet akiswitchiwa tu hiyo pumzi, kwisha habari yake. Yeye ndio ingekuwa mara 100. Yeye ndio ingekuwa maradufu ya yale mapenzi na mahaba mnayoonyesha kwenye masherehe huko. Mtu akiahidi 200,000, 500,000, haya, hamna shida, hatukatai, yapo, lazima yafanyike. Lakini je, nyumbani mwa Mungu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuviangalia. Sikatai kuendelea kufanya, kuchangishana, kusaidiana kwenye mambo kama hayo ni muhimu na ni jambo zuri na haliwezi kukwepeka kwenye jamii zetu. Lakini Mungu zaidi. Jiulize tu mwenyewe mwaka huu tu mpaka hapo. Hebu orozesha zile kadi za harusi, umechangia ngapi? Umepata jibu eh? Haya, njoo kwenye ile bahasha yetu ya ahadi, tutaenda mbele hapo. Tutaangalia hapo mbele. Afu oanisha ile bahasha ya ahadi ya mwaka, alafu na ile michango ya harusi, piga total hapa, alafu piga total hii hapa. Kila Jumapili unaweka ngapi kwenye bahasha? Na kwa miezi yote mpaka leo hii tupo mwishoni wa mwezi wa 8, umechangia ngapi kwenye harusi? Piga mahesabu. Sasa alafu angalia uzani umekaa sawa. Sasa kama huna kumbukumbu, ukifika nyumbani hebu lianzie hilo. Halafu ukishaona kabisa kuna mahali umemkosea Mungu, njoo kwa haraka kwenye madhabahu ya Mungu kwa kulia na kwa kutubu na kwa kusahisha yale makosa yako ambayo umeyafanya.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema kwamba uelewa katika jambo lolote, uelewa katika jambo lolote unaweza kuathiri jambo fulani au kunufaisha. Uelewa. Kwa hiyo uelewa wako unaweza ukafanya mambo yakawa mazuri, uelewa wako unaweza ukafanya mambo yakawa mabaya. Lakini kuna uelewa mzuri na kuna uelewa mbaya. Uelewa mbaya utafanya mambo yawe mabaya. Uelewa mzuri utafanya mambo yawe mazuri. Uelewa wako ukoje katika kutoa kwa kupenda kwenye madhabahu ya Mungu? Uelewa wako ukoje? Sasa naongea na mtu hapa, endelea kuichekecha akili yako, halafu uone uelewa wangu ukoje katika hili somo la kutoa kwa moyo wa kupenda. Majibu unayo wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaenda kwa kukimbizana kidogo kwa sababu ya muda wetu sio rafiki sana sana. Nimeendelea kusema kwamba tuendelee kufanya kwa moyo wa kupenda, halafu pia tunapotoa kwa moyo wa kupenda kwenye madhabahu ya Mungu tuendelee kutafakari kwamba amenibariki kwa mangapi na ninafanyaje. Kwa hiyo tunapotoa kwa moyo wa kupenda, manake hakutakiwi kuwe na manunguniko. Ninapoenda kwenye madhabahu ya Mungu, ninapeleka sadaka yangu, ninaamini kwamba Mungu atatenda. Hivi kwa mfano hapo nikachukua 10,000 nikampa mamangu hapa. Mamangu analukaluka vizuri kabisa, nampenda, anajimwaga nyumbani mwa Mungu, ninafurahia uwepo wake. Nampa mamangu hapa, mama nakupa hela. Sasa sikusogea na hela hapa madhabahu, ningekuwa nayo ningekupa. Nakupa 10,000, simama tu mamangu. Nampa 10,000, alafu nakuacha hapo, unaendelea kushangilia wewe baraka za Mungu, Mungu amekutendea, simama tu hapo. Haya, rafiki yangu hapa njoo, simama hapa. Sasa mimi unajua yule mama nimemsaidia ka 10,000. Yaani unajua kwa na hali mbaya kweli ya maisha. Kwa nimempa ka 10,000 ili angalau maisha siku ya leo. Watu wengine jamani, nimeamua nimsaidie tu kwa sababu nifanyaje sasa? Unajisikiaje? Haya, mama, imagine umesikia sasa mazungumzo yangu. Yule mbea akakuletea, samani sio mbea, ila nasemea tu kwamba ndio umemletea sasa. Yule mama alikupa 10,000 na amesema kweli vibaya kwamba eti wewe una hali ngumu, kwa hiyo amekusaidia tu. Unalipokeaje?
Nakuja kukurudishia.
Asante. Yaani manake anaporudisha amejisikia vibaya. Sasa ndio iwepo, labda anapata hilo wakati ameshatumia imeisha. Anaitoa wapi? Lakini nitaka uelewe kitu hapo kwamba huyu mama amejisikia vibaya mpaka anarudisha. Ulishawahi kumpa kitu mtu akarudisha? Yaani mtu unampelekea, mpendwa, nimekuletea kanga hiki, anakurudishia usoni, chukua kanga yako. Unajisikiaje? Manake amechukia. Hawezi akakurudishia tu kama amefurahi. Sasa mwanadamu tu huyu amejisikia vibaya kwamba nimempa kitu alafu nimeenda kumsema kwa jirani. Sasa jirani kapeleka maneno, yule mama alikuja kusaidia. Oh, amekusema wewe ni maskini, ni omba omba, unatia huruma. Sijui na misaada anayotoa hiyo. Mwanadamu amejisikia vibaya. Kwa hiyo hata Mungu pia hapendi unapotoa nyumbani mwake alafu unaanza manunguniko, maneno yanakuwa mengi. Oh, viongozi hawa nao wamezidi. Unajua jumuiya yetu hii, mimi mwenyekiti simwamini. Unajua michango hii. Wewe ndugu, wewe unajipotezea muda wako bure kutafakari. Umeshatoa sadaka yako, unazuia baraka zako kwa Mungu. Unapoendelea kusema sema unazuia. Wengine ndio nimekuta kabisa mahali anasema, yani nakwambia wachungaji hawa wananenepeana, afadhali wa kwenu hawajanenepeana. Wengine ndio wanapewa wamenenepeana, wanakula tu sadaka. Jamani, tena kama KKKT kwetu ndio kabisa. Mnajua program zote, mpaka posho ya mchungaji hata washarika wanajua. Sasa analia wapi? Kama huna nyamaza. Na hata ukitoa mwachie Mungu, ale asile ni yeye. Lakini wewe fanya yako kwa moyo wa kupenda. Acha maswali maswali, kanisa hili, kanisa lilisha kuwepo hata kabla ya wewe. Watu walishaanza kutoa mababu na mababu na walishakufa. We leo unatuletea za kileo, za karne hii. Hapa bila mimi pale nakwambia mambo hayaendi, ninatoa sana. Hii haina maana, hii sadaka hii. Hii sadaka ya kwenda kujisifu wewe, atatutukuza mwenyewe, atatuinua mwenyewe, atatutukuza kutokana na vile ambavyo tunatoa kwa moyo wa kupenda. Tuache maneno maneno wapendwa, tunazuia baraka zetu kwa Mungu. Unamkumbuka yule aliyekuwa anaomba, Mungu nibariki mimi, ninatoa sana, nibariki, lakini sio kama huyu mtoza ushuru. Anayejua zaidi ni Mungu. Tena kumbuka ile habari ya yule mwanamke aliyetoa senti ya mwisho.
Ya mwisho watu wametoa madola pale, madola. Wakajua wataambiwa wao ndio wamefanya sana. Lakini neno la Mungu likatoka madhabahuni, huyu ndio amefanya zaidi. Unapotoa usijikweze. Unapotoa usiseme, yani unaposema kwamba wametumia vibaya kweli pesa zetu, unaisema madhabahu. Na madhabahu inaongea. Ikiongea, sijui, tafuta namna. Kwa sababu neema ya Mungu ipo. Labda Mungu atakupa, Roho Mtakatifu atakushukia, ukasikia neno toka ndani ya moyo wako, ukatamani kutubu kwa yale uliyoyasema. Usifanye hivyo. Wana wa Israeli hawakufanya hivyo. Walitoa sadaka zao za kuteketezwa, makondoo yaliyonona walitoa. Alafu wewe saizi tunashindwa na wale watu wa mataifa. Wanatushinda. Mahali pengine nilikuwa nafundisha somo la uwakili, ilikuwa ni semina. Yule mama akanijia ofisini ananiambia, mtumishi, yani mimi kwa kweli naomba unieleweshe hapa. Ninatoa sadaka zote. Ninatoa vizuri kabisa fungu la 10, ninatoa kila kitu ninatoa. Lakini mwenzangu huyu ninauza naye duka hapa, hajui hata kanisa. Lakini mwenzangu mambo yanaenda. Nikamwambia, ha, ulikuwa hujui? Huyo anatoa kwa miungu yake, kwa miungu yake, kwa moyo wa kupenda. Na wanafanya kweli kwa moyo wa kupenda. Anaambiwa mlete mtoto wako, na wanapeleka. Kwani si wamepeleka? Na wengine ni ndugu zetu. Anaambia mlete mama yako, ile ni sadaka. Na wengine hapa tushawahi kwenda. Tusalimiane vizuri, wahi kwenda. Hakuna atakayenyosha. Hakuna atakaye. Tumeshapeleka kule vikondoo, tushapeleka kule vikuku, tushapeleka kule. Na kwa bahati mbaya tumepeleka, tumefeli. Rudi hapa. Hii ndio madhabahu yako. Kondoo wako wa kuteketezwa achinjwe hapa. Mbuzi wako wa kafara achinjwe hapa. Kafara tunatoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Manake hapa kuna majibu, lakini kule kuna majibu yale ya kina Zinduna. Tunayajua eh? Majibu ya kina Zinduna. Kaenda kuomba mtoto, kapeleka kila kitu, kapata mtoto, kumbe joka. Ndio majibu ya kule. Lakini majibu ya Mungu ni amina na kweli. Anasema hasemi uongo. Akiahidi ahadi zake ni kweli. Ni kazi kwetu sisi kuamini neno lake. Ni kazi kwetu sisi kufanya kwa moyo wa kupenda. Acha kutangatanga. Mtu mwingine akasema, mimi kwa kweli hili kanisa lina sadaka nyingi. Wapi ambako hakuna sadaka? Hata hapo nimepita tu nimeona sadaka ya jengo. Hakuna mahali hakuna sadaka. Utakimbia utaenda wapi? Hai, ukienda kwa mashetani nao wanataka lete kuku mweupe. Halimba yule rafiki yangu akasema, mbona hasemi tupeleke matembele? Umeona? Mbona hawasemi? Nao hawataki vinyonge. Sasa Mungu ndio tumpe vinyonge? Mashetani hayataki vinyonge. Na wale watu akisema mlete mtoto wako, anataka aliye bright, ambaye ndio unamtegemea, ndio kichwa. Hataki umletee mjinga mjinga tu ambaye Rebeka lete vyombo, Rebeka beba chakula, Rebeka anataka aliye bright. Kiamka asubuhi amesafisha nyumba nini, mama chai iko mezani, mama mimi naondoka nikapiga tenda huko nikipata 2000, mama nimesharudi, mambo hapa nyumbani yakoje, kuna nini nichangie? Ndio huyu anatafutwa. Sasa hicho ni kinyonge. Je, kwenye madhabahu ya Mungu? Oh, Mungu atusaidie kwa kweli. Masomo mengine ni magumu, lakini lazima tupite tu. Lazima tupite tu kwa sababu ili tupone. Kanisa linakutegemea wewe. Kuna tunasali hapa, huenda hata waliojenga hapa, hata nikisema waonyeshe mikono, huenda hata 10 hawafiki. Wapo watu walioanzisha hili jengo. Sisi leo tunaabudu, tunasali. Lakini tunavyoabudu tunasali, tunafanya nini mbele za Mungu? Kazi ya Mungu ni endelevu. Lazima tunaweka alama kwenye madhabahu ya Mungu. Lazima tufanye, kwa sababu Mungu ametubariki. Kumbuka amekupa afya njema. Nakumbuka tukoanza. Amekupa akili. Amebariki uzao wako na mapato yako. Kwa hiyo kama amefanya hayo kwako, sasa nawe ni zamu yako kufanya. Na tunapotoa, sio kwamba tunaweza kufidia yale Mungu aliyoyatenda. Aliyoyatenda kwetu ni makubwa. Sisi tunapofanya, tunafanya kwa sehemu tu. Imagine ingetokea tunaambiwa tulipie pumzi. Hivi bili saizi tozo tu watu wanalalamika tozo, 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 watu wanalia yani huko tozo. Sasa je, ije na bili ya pumzi? Natamani ingekuja na tozo ya pumzi. Tungekuwaje? Hebu fikiria tu hicho kitu.
Yaani serikali wamepanga kampango kwamba hawa lazima tuwakamue. Sasa wanajua kuwakamulia wapi? Haya, kwenye umeme sijui kodi za nyumba, haya tozo sijui tuna kwenye M-Pesa sijui nini, mnakatwa huko. Sasa na Mungu angeweka naye cha kwake hapo, angetubananisha tu mahali kwamba kuna katozo na toza mahali kapumzi, tungeweza. Watu wa Mungu, hizo za serikali tu watu wanaandamana, jamani serikali hii inatupeleka wapi? Haya, inakuja na tozo ya pumzi. Juzi nimeona kakatuni yako kameandikwa, haya, hii serikali kilichobaki bado tozo ya pumzi tu. Na kweli nadhani mtakuwa mmekaona kwa kibonzo kameruka kwenye mitandao ya kijamii. Kilichobaki ni hicho, lakini Mungu ametupa bure. Tunaongea masaa yote haya, ingekuwa ukiongea masaa mawili tu unalipia 20,000. Tungeishi wapendwa, tungeweza? Tusingeweza. Umepata nafasi ya kuwemo nyumbani mwa Mungu, ya kuwa salama. Hebu fanya kwa moyo wa kupenda, kama jinsi ambavyo Mungu amekubariki, amekupa afya njema, amekupa akili, amekubariki kwenye kazi zako mbalimbali. Wewe unajua ni kwa namna gani ambavyo Mungu amekubariki. Hizo ahadi zake kwako zimetimia. Haya, anakutaka na wewe ahadi zako zitimie kwake. Zinatimia kweli? Zinatimia kweli? Sadaka ya shukrani ya wiki mtu analeta 500. Mungu wangu nisamee, lakini unisamee kama wewe unafanyaga hivyo, ila tafakari, alafu tafakari, chukua hatua. Neno limekuja kwa wakati na kwa ajili yako upone. Tafakari, chukua hatua. Ni wapi mimi nahitajika kubadilika? Ni wapi? Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Kama kuna nadhiri uliyoiweka, uwezekano wa kuitangua upo, itangue. Lakini kama ulishafanya makosa mengi sana huko nyuma, rudi kwenye madhabahu ya Mungu. Lia, endelea kuomba toba, Mungu nisamee, kwa kweli miaka mingi nimeweka maahadi sijayatimiza. Na usijizoeshe hivyo, usipende hivyo. Weka ahadi yako 10,000, imalize, alafu Mungu akikubariki unayo nafasi ya ziada, endelea kufanya. Hakuna sheria nyumbani mwa Mungu. Endelea kufanya kwa sababu umebarikiwa zaidi. Lakini kuliko ukaweka 500,000 alafu ukatoa 200,000, lile lililobaki ni deni, utadaiwa. Wazee wa kanisa hawezi kushughulika kudai, lakini mbele za Mungu wewe hilo unadaiwa, ni deni. Mungu wa mbinguni atubariki. Tusimame.